Kuhusu wazazi wenzangu. Nataka nizungumze kuhusu makosa 6 ambayo wazazi wanaharibu watoto wachanga ama watoto wadogo. Yaani nataka nizungumzie makosa 6 wala 7 inayofanya wazazi wanaharibu watoto. Kosa la kwanza ambayo wazazi wengi wanaidharau, kufanya tendo la ndoa baba na mama mbele ya macho ya watoto wadogo. Hii ni kosa mbaya, inaharibu watoto. Wakati mwingine mnasema ni mtoto mdogo hajue kitu, lakini nataka nikwambie kuna hewa mnakuwa mnaambukiza mtoto. Maana mtoto anakomaa iko anaishi yale ambayo iko anaona. Sasa ni kosa mbaya sana baba na mama kuwa katika tendo la ndoa mbele ya macho ya mtoto mdogo. Hii ni kosa la kwanza, iepuke mzazi mwenzangu. Kosa la pili, kukoga na mtoto mdogo ndani ya dushi, wala kujipakala mafuta ndani ya shambre na mtoto mdogo akikutazama unavaa uchi, ni kosa sana. Zaidi wakina mama wengi mnakuwa na hii makosa, uko ndani ya shambre na mtoto uko najipagaa mafuta, uko utupu, ni makosa. Mtoto apashe kuona utupu wa mzazi wake. Cha pili, huyu mtoto uko na mpaka tayari mikoshi na uko na muingiza ndani ya laana. Kwa hiyo mzazi mwenzangu, ni vibaya sana, epuka kuharibisha mtoto kwa kujipaka mafuta wala kwenda kukoga naye kudushe akikutazama unavaa uchi, ni kitu kibaya sana. Kosa la tatu, kulalisha mtoto katikati ya wazazi. Hii nao ni kosa kubwa. Mtoto mdogo habamulalishake kati ya wazazi, ni kumharibisha. Munafikiri munampenda, lalisha mtoto pembeni, lalisha mtoto kwenye berso. Mtoto akilala katikati ya wazazi ni makosa. Watoto wengi waliharibika katika hii njia, inakwenda muharibu mtoto kwa njia nyingi tofauti. Kwa hiyo mzazi mwenzangu, epuka sana kulalisha mtoto katikati yenu nyinyi wazazi. Hii ni kosa la tatu. Kosa la nne, kuchambana mbele ya watoto. Baba na mama kutupiana matusi, kupigana mbele ya watoto. Hii inaharibisha watoto, ni kosa la nne. Kama mna matusi, mwende mtukaniane ndani ya chumba yenu, watoto wasisikie ile matusi. Na kama hata mtapigana, nenda mkapiganie ndani ya chumba kwa siri, watoto wasione. Maana mtoto akiishi matusi katikati ya baba na mama inaharibu mtoto vibaya. Kwa hiyo epuka kabisa, mzazi mwenzangu huko unanisikia, kutukanana mbele ya mtoto, mnakuwa mnaharibu kichwa ya yule mtoto. Amen. Kosa la tano, kuzoesha mtoto pesa. Kuna wazazi wengi wanaharibu watoto kwa hii njia. Mtoto akilia kidogo, kamata pesa. Mtoto akifanya hiki, kamata pesa. Uko nafikiri uko nampenda mtoto, unafikiri unaonesha affection kwa mtoto, lakini nakwambia uko nampanda mtoto wizi, uko nampanda mtoto usharati. Kwa dakika chache mtoto atakuwa na miaka 10, roho yake libakia kwa pesa. Wakati mwingine anaanza kimalaya iko mtoto mdogo, wakati mwingine anakuwa mwizi akiwa mtoto mdogo, maana kukosa pesa itamsumbua sana, sababu ulimzoesha sana pesa akiwa bado mtoto mdogo. Kosa la sita, kutongoza kumacho ya mtoto wako. Weye mama uko nafanya mapenzi na bwana mwingine asiye baba ya mtoto kumacho ya mtoto, inamharibu mtoto. Wala weye baba uko naifanya mapenzi na mama mwingine mwenye sio mama ya mtoto wako, na mtoto iko anawatazama, mko katika hali ya mapenzi.
Ni makosa makubwa, ni kumharibu mtoto. Kwa hiyo nakupa shauri. Unajua kuna wazazi wengi wanaonesha watoto wa boyfriend na wa girlfriend wako nafanyia mapenzi kumacho ya watoto wao, na iko anampa bombo, anampa biskuit. Usiseme unafikiri uko na mfunga kinywa, lakini hakikisha uko na mvute mtoto. Kuna pepo zenye uko naingiza kwa ule mtoto, ipande ishuke, huyu mtoto, hiyo ndio maisha taishi. Amen. Kwa hiyo nakupatia shauri, ndugu yangu mpendwa, mzazi mwenzangu, ni maneno sita ama makosa sita ambayo mimi nakupatia ni ya muhimu sana, na hii watu wengi wazazi wanaidharau, lakini inaharibisha watoto wadogo. Hii ndio shauri kidogo nilikuwa niko nayo, na ukiona ya kwamba inaweza kukusaidia, ishare kwa mtu mwingine, share kwa ndugu na rafiki ambaye naye ni mzazi, apate kusikia haya makosa sita ambayo wazazi wanaharibu ndani watoto. Acha basi Mungu akubariki. Ulikuwa pamoja na mtume wenu Manduse wetu. Mbarikiwe sana. Bye bye.